Ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa na Jumapili njema. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba kutakuwa na hali ya mvua katika maeneo machache tu hapa Nairobi na pia sehemu za kati magharibi mwa nchi. Tarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo kadhaa itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi, vipindi vya jua vikishamiri katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani. Hapa Nairobi tuanza siku kwa manyunyu ya mvua itakayopisha vipindi vya jua, ilhali katika sehemu za Machakos tutarajia kuwepo kwa hali ya mawingu nyakati za asubuhi itakayopisha vipindi vya jua. Nyeri na Meru pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua nyakati za asubuhi. Sehemu za Lodwar, Kisumu, maeneo ya Kericho, Kitale, Nakuru tutarajia kuanza siku kwa mvua katika maeneo machache itakayopisha vipindi vya jua. Mchana utakuwa vile vile wenye mvua katika maeneo kadhaa sehemu za magharibi mwa nchi zikiwemo sehemu za Kitale, Kakamega hadi katika sehemu za Nakuru, Kericho na viungani mwake. Maeneo ya Narok vile vile pia tutarajie mvua katika maeneo machache itakayoandamana na ngurumo za radi. Hapa Nairobi kutakuwa na hali ya mawingu nyakati za jioni, pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Kanda ya pwani hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tarajie kuwepo kwa vipindi vya jua. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 36 katika sehemu za Lodwar na Mandera, 37 katika sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 27, ilhali Lamu na Mombasa vitafikia nyuzi 31. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Usiku mwema.